Jamani, unajua ndoa ni sawa na chombo kilichopo baharini. Bahari ikichafuka tu, basi hicho chombo kinakuwa matatani. Na kuishi na mwenzio kwenye ndoa sio jambo dogo. Vumilianeni jamani.
Mwalimu, mimi kwangu nilikuwa mvumilivu sana tu, kwa sababu nampenda sana mke wangu. Labda nikuulize, kuna sheria gani na kanuni gani za ndoa mwanamke anatoka nyumbani kwangu pasi kuwa na taarifa zozote zile? Na ukimuuliza yeye kwake maswali mepesi anafanya kuwa magumu, maswali magumu anafanya kuwa mepesi. Anadiriki kwenda kwa mama yake mzazi bila ruhusa yangu. Hivi hii sheria ipo sawa?
Za moyoni, anayozungumza Butua ni ya kweli?
Ni kweli kabisa.
Unaona?
Sasa kwa nini wewe unafanya yote haya?
Sina sababu ya msingi, bali nimeamua tu.
Mwalimu, hizi dharau hizi. Eh? Kwa hiyo unataka kujua mimi ni nani kwako?
Kwani wewe ni nani haswa? Alafu sikiza nikwambie, hizo nguvu unazozitumia hapo, ungekuwa ni mwanaume wa shoka, ungezitumia kitandani kuniridhisha na sio kuacha wanaume wenzio wafanye kazi yako.
Za moyoni, hebu punguza ukali wa maneno.
Apunguze ukali wa maneno vipi? Akati kama mwanamume amtimizie haja zake, nimemuozesha mwanangu astarehe na ndoa, sio ateseke kwenye ndoa. Nyie vipi nyinyi? Ha?
Mama za moyoni, sisi ni watu wazima, alafu sisi ni wazazi. Watoto wanapogombana sisi ni watu wa kusuluhisha, lakini wewe tena unaanza kuchangia mambo kama haya. Inatakiwa hao watoto tuwapatanishe, wasitengane, wabaki kwenye ndoa.
Yaani mwalimu unachekesha sana. Mimi nawezaje kumvumilia mwanaume ambaye hata dakika moja malizi?
Unasemaje? Unasemaje?
Mziwie, nitampiga.
Kama wewe kweli una nguvu, kwa nini hizo nguvu zako usizitumie kitandani ukamridhisha mkeo? Kwa taarifa yako, cheza na mimi, usicheze na binti yangu.
Na jambo lingine, ninachokitaka ni talaka yangu. Mziwie, nitamuumiza. Piga.
Twende, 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 twende.
Yelele mama, yelele, yelele mama, yelele, yelele mama, yelele, yelele mama, joto kali, joto.
Butua, pole sana kwa hili swala lililokukuta siku ya leo, na una kila sababu ya kububujika machozi. Hata mimi nakuruhusu ulie, lia mpaka pale sumu na chuki itakapotoka kwenye moyo wako, alafu kisha utaamua nini uamue wewe kama mwanaume.
Yaani mwalimu Tano, yule mwanamke amenidhalilisha sana mbele za watu. Yaani amenidhalilisha kiasi kikubwa sana.
Butua ndugu yangu, hawa ndio wanawake. Mwanamke akiamua jambo lake basi lazima lifanyike. Sasa hivi wewe unabubujikwa na machozi, lakini mwenzako yupo huko anapiga vigeregere kufurahia ushindi wake pamoja na marafiki zake.
Hapana bwana mwalimu. Yaani amenidhalilisha kiasi kikubwa sana yeye na mama yake mzazi. Alafu nyinyi mmekaa kimya, hamsemi chochote. Mlitakiwa mniache ni mwadhibu kidogo. Eh?
Kumbe wewe huna akili eh?
Mimi sina akili mwalimu?
Ndiyo wewe.
Yaani mwalimu, watu wamenitusi mbele za watu, nimedhalilishwa mbele za watu pasipokuwa na sababu ya msingi. Alafu na wewe unaanza kunitusi. Kwa hiyo mwalimu, na wewe unanitusi.
Unaona sasa? Yaani kukuambia ukweli unasema mimi nakutusi. Butua, ukweli ni kwamba wewe sasa umeanza kurukwa na akili. Maanake watu wanaorukwa na akili wana dalili kama za kwako. Cha kwanza, hawapendi kuambiwa ukweli. Cha pili, hujiona wako sahihi kwa kila wanachokifanya. Cha tatu, hujichukulia maamuzi juu ya sheria hali ya kuwa sheria zipo. La nne, Wakiudhiwa na watu hutaka kulipa kisasi ili mradi wajione mwamba kwenye mioyo yao. Ya tano na ya mwisho, wana tabia ya kufanya maamuzi bila kuangalia faida na hasara. Je, kwenye haya mambo matano niliyoyataja, wewe hauna hata moja? Butua, ukiendelea kuruhusu dalili za ugonjwa kuwa ugonjwa, basi utakuwa kichaa, tena kichaa wa mapenzi. Na kwa sasa naomba nikushauri ndugu yangu, kumpa talaka mkeo au kuitwa kichaa wa mapenzi. Butua, laiti kama mke wako angekuwa mke wangu mimi, ningempa talaka hata bila kuiomba mbele za watu.
Joto kali, joto yelele mama, joto ni kali, joto ni
Shoga yetu sio amepatwa na nini? Lakini mbona mume alikuwa akimpenda sana?
Ndio hivyo shoga yangu. Mwenzetu hata sijui kimemkuta nini mpaka inapelekea anadai talaka. Tena anadai talaka kinguvu. Hivi ninavyokuambia leo ameitwa kwenye kikao cha familia. Alichokijibu sasa shoga yako, amejibu nyodo mpaka kipelekea mumewe akataka kumpiga. Wanafamilia wakaamulia ugomvi.
Wewe unasema kweli?
Habari ndiyo hiyo Joto.
Lakini unapoelekea si pazuri. Ni vyema wangeachana kwa wema na sio kugombana. Hii sio sawa kabisa.
Kwani mwenzetu anajali hizo? Asikii la mwazini wala la mradi swala. Anachojali yeye ni kuachika.
Mbona pazito shoga yangu? Na vipi kuhusu mamake? Anasemaje kuhusu hilo?
Mama yake huyo ndio kwanza anamkingia kifua mwanae ili aachike.
Mbona makubwa haya?
Shoga yangu, kijiji kinawaka moto. Yaani ninavyokuambia, kijiji kizima story inayozungumzika ni ya Zamoyoni na mume wake.
Lakini mamake kupaswa kufanya hivyo. Kwa hiyo yeye anafurahishwa kuvunjika kwa ndoa ya mwanae.
Si unajua tena ndugu yangu, uchungu wa mwana ujuae mzazi.
Sasa hapo kuna uchungu gani kwa mzazi kwa hili linalotokea?
Mimi na wewe ni ndugu watazamaji. Hacha tuone vita ya panzi itakavyokuwa.
Vita ya panzi?
Ndiyo, na kunguru mwenyewe utamuona.
Butua. Butua. Butua.
Mwalimu Tano, karibu.
Asante sana. Butua, jambo lilokuwepo mbele yako ni zito sana. Ni zito kwa sababu lina mambo mawili. Cha kwanza mapenzi, cha pili mazoea. Laiti kama kungekuwa hakuna mazoea kwenye mapenzi, basi watu wote tungekuwa wakamilifu. Lakini nataka kujua jambo moja tu kutoka kwako. Umefikia wapi swala la talaka kwa mkeo? Kimya chako kinanitia mashaka. Ukimuona mtu umemuuliza swali amekaa kimya, basi kuna mambo mawili. Cha kwanza, hajakuelewa kile ulichomuuliza, na cha pili, amekuelewa ila anashindwa kukujibu kutokana na uzito wa jambo alilokuwa nalo. Butua, ukisubiri mvua inyeshe ili uzibe panapovuja, basi subiri kuloa.
Joto ni kali,
Yelele mama,
Kali. Mama. Joto kali. Joto kali.
Ah, mwalimu. Sasa hizi mwalimu.
Salamu.
Nilikuwa nakutafuta sana. Ni bora leo nimekuona hapa.
Wewe ulikuwa unanitafuta mimi? Na maana wewe hupajui nyumbani kwangu mpaka unanitafuta hivi?
Ah, nyumbani napajua. Ila si unajua sasa hivi harakati nyingi, halafu mambo nimekuwa ni mengi, nikakosa hata muda wa kuja kwako.
Unajua siku hizi wanadamu wana mambo mengi sana ya watu, na huku wakiacha ya kwao hayana mwenyewe. Niambie, ulitaka kuniambia nini?
Mwalimu, hivi ni kweli mke wa Butua anadai talaka?
Ndio, ni kweli. Kwani kuna nini?
Hamna kitu mwalimu. Alafu ni kweli Butua hajogoa hapandi mtungi? Yaani unajua mwalimu, katika hichi kijiji kuna watu wambea sana. Maana wanasema oh, Butua jogoo hapandi mtungi, mara oh, Butua hawezi mambo ndio maana mkeo anadai talaka. Mambo yamekuwa mengi kidogo. Hivi ni kweli Butua hawezi mambo?
Sifahamu chochote.
Oh, mwalimu bwana, wewe ni mtu wa karibu sana na Butua. Haiwezekani ukakosa kujua hili.
Hivi wewe huna watu wazima nyumbani kwenu? Mbona unanikosea adabu kiasi hiki? Mimi wewe unaniona kama mtoto mwenzio? Hujafunzwa adabu kwenu. Na wewe unaniuliza mambo haya kama nani? Mimi nalala na Butua kitanda kimoja mpaka nimjue fika. Naomba uniheshimu na usirudie tena kuniuliza maswali kama haya. Na unauliza maswali kama haya wewe kama nani? Wewe ni mjumbe wa kijiji. Sasa naomba ukome wewe mtoto. Na siku nyingine ukinisimamisha hivi nitakuadhibu. Alafu wewe si mwanamke? Wewe si ndio mlembo wa hiki kijiji? Sasa kama unataka kuyajua haya mambo kiundani, kiunaga ubaga, nenda kalale na Butua. Alafu utajua kwamba Butua ni mvulana au mwanaume.
Mke wangu, kama kuna sehemu labda nimekosea, niambie nijirekebishe, nitarekebisha tu. Kwa sababu wewe una nafasi kubwa sana kwangu. Naomba unisamehe mke wangu. Japo sijui,
Hivi unajua nimechoka kelele zako eh? Alafu kingine, ni nani aliyekupa ruksa kuweka kwato zako nyumbani kwetu? Sina kuuliza wewe.
lakini wewe si ni mke wangu na hapa ni ukweni kwangu, kwa hiyo nina haki na mamlaka ya kuja wakati wowote ule.
Mke wangu, wewe ni mke wangu na hapa ni nyumbani, nina haki na mamlaka kuja.
Sikiza nikwambie.
Usichokijua mimi sitaki ndoa na wewe na sikutaki kabisa. Sijui nikwambieje ili unielewe. Ninachokitaka kutoka kwako ni talaka yangu.
Mke wangu, naomba unisamehe.
Naomba unisamehe kama kuna sehemu nilikosea. Siwezi ishi bila wewe, wewe ndio mke wangu wa ndoa. Furaha yangu ni wewe, wewe, hilo tambua. Usiniache peke yangu, maumivu makali yataniumiza. Nashindwa kuficha siri za ndani, moyo unaniuma hata siamini. Umekuwa adui unipendi kwa nini? Furaha ya moyo ni wewe, wewe ndo rafiki msiri wangu, vipi unaniacha mwenyewe? Taniumbua hizi siri zangu.
Toka. Nimekwambia ondoka.
Nisamehe.
Ah, kumbe wewe kiziwi. Kumbe wewe usikii vizuri. Subiri kuzibua masikio yako. Ngoja. Wewe kiziwi, usikii vizuri. Nadhani hapo umesikia. Ushazibuliwa masikio, si ndio hivyo? Changamsha miguu.
Oh, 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 yeah. Yakianza wa matamu tena yananoga sana, hasa pale mkipendana. Yani furu tabasamu, amani ndani ya moyo, hamuwazi kugombana. Ila ni mbaya unayempenda, akigeuka rangi akakutenda, akavunja zote zile ajenda. Oh, oh. Na mbaya zaidi unayempenda, kageuka rangi akakutenda, akazivunja zote ajenda. Oh, oh, yeah. Maumivu wa makali na joto nao ni kali, moyo nauma hatari, ni hatari, joto kali. Joto, joto ni kali joto. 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 Oh, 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 yeah. Usidharau chao kwa msara upitao ni hatari sana. Oh, oh. Ukaona bora wao kaniacha mumeo, umenichoka sana. Dunia haina mabaya, binadamu ndiyo wabaya. Natenda wema ulipwe mabaya, pia inauma sana. Joto, joto ni kali joto. Joto, joto ni kali joto. Kali joto la mapenzi. Joto, joto ni kali joto. Joto ni kali. Joto, joto, joto ni kali joto. Airi joto kali la mapenzi. Joto kali la mapenzi. Joto la mapenzi. Li joto kali la mapenzi. Joto kali, joto kali la mapenzi. Li joto kali, yeah. Joto la mapenzi. Joto kali. Oh, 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 yeah. Yakianza wa matamu tena yananoga sana, hasa pale mkipendana.
Ni furu tabasamu, amani ndani ya moyo, hamuwazi kugombana.
Butua mume wangu, nakupenda sana. Na kila siku ninavyozidi kwenda, nazidi kukupenda sana mume wangu. Nikwambie kitu? Na hata kama ikija katokea kitu chochote, siwezi kuja kukuacha. Nitazidi kukupenda, nitakupenda leo mpaka kesho kiama mume wangu. Maana umenithaminisha, umeniona mimi ndo mwanamke wa pekee sana katika maisha yako, mpaka kufikia hatua kuniweka ndani.
Hata mimi nakupenda sana. Na nakuahidi kitu kimoja, nitakuonyesha pepo ya mapenzi ambayo na uhakika hautagawa na mtu yoyote zaidi yangu. Nikuombe kitu kimoja. Hiki unachokiongea leo kisiende tofauti daima, kwa sababu kwangu najenga taswira kwamba hakuna mwanamke yoyote zaidi yako. Nakuomba sana.
Na kuahidi, na sio tu hapa duniani, mpaka kesho akhera.
Oh, yeah. Maumivu wa makali na joto nao ni kali, moyo na umatali ni hatari, joto kali.
Za siku mbili tatu shangazi.
Salama tu, vipi hali?
Salama. Nasikia za moyoni yuko nyumbani na ulimwita mumewe na yeye mwenyewe mkakaa kikao bila kushirikisha ndugu wengine. Mimi mwenyewe nimekuja kupata taarifa tu juu juu. Kulikuwa kuna shida gani?
Basi kikao chenye kikao mwanangu. Kikao chenye cha kipuuzi tu. Hata sio kikao kama ndio maana sikutaka hata kuja za watu.
Ni sawa, wewe unawezekana ukawa unaliona dogo, lakini hili jambo ni kubwa shangazi, sababu ulitakiwa kama za moyoni na mumewe wana tatizo, ilibidi uwaite ndugu wote wakae chini waangalie wapi kuna kosa kati ya za moyoni au huyo mumewe, sababu wale walivyooana walioana sisi tukishuhudia wote, lakini sisi hukutuita, hukutushirikisha kwa lolote. Mwisho wa siku ukaongea na Butua, Butua kaondoka, unakaa na mkewe.
Kuna ubaya gani kwa mimi kukaa na binti yangu? Yule ni binti yangu, nimemzaa mimi mwenyewe. Hivi kuna tembo anashindwa na mkongake?
Shangazi, hatuzungumzii kukaa naye binti, hatuzungumzii tembo kushindwa na mkono. Hapa tunachokizungumzia, wewe unakaa na mke wa mtu, yule ni mke wa mtu shangazi, sio binti yako tena, kwa sababu yule binti alishaolewa. Butua alitoa mahari na watu tukakaa kikao cha mwanzo wa ndoa mpaka mwisho wa ndoa. Alafu leo hii kuna matatizo, unakaa tu na mkewe. Usichokijua shangazi, sheria ya ndoa, hata leo wewe ukifa, basi kama Butua hajamruhusu mkewe kuja kukuzika wewe, yule hawezi kutoka.
Wewe una wazimu nini umetumwa? Huyo Butua amekutuma, nataka nikuulize. Sasa nataka nikufahamishe. Naona huyo Butua akakuelezea mambo nusu nusu tu. Hivi yeye mbona anashindwa na ndoa yake kuitimiza? Siwezi kumuona mwanangu anateseka katika ndoa yake, alafu eti mimi nikalichukulia simple tu. Kwangu sio rahisi. Umeshanielewa eh?
Shangazi, huwezi jua nani ana tatizo kati ya Butua au mwanao, lakini hapa inaonekana dhahiri za moyoni ana matatizo, kwa sababu hata alivyooana walisema wataishi kwenye shida na raha. Kuna wakati mwanaume anapata changamoto, kuna wakati mwanamke anapata changamoto. Wanatakiwa wakae pamoja ili kusaidiana changamoto, lakini sio kutoka kwa mumewe anakuja kukaa nyumbani kwako. Hivi unaliona liko sawa hili?
Mbona samahani? Sasa nakuomba kuanzia leo, kama una shida kuongea mazungumzo mengine kuhusu mimi, njoo, lakini mambo ya Butua iwe mwanzo na mwisho. Mpuuzi mmoja, mbea, mnafiki wewe.
Yaani nakuona kama Delila alomkata nywele Samsoni. Mbona ingoma unacheza vizuri hivi?
Mimi ndio za moyoni, nikitaka langu mpaka liwe. Ya nini nijipe karaha wakati raha zipo? Hivi hapa unavyoniona, ninachokisubiri kutoka kwa ule kijamsusi ni talaka yangu tu na si kingine, ili nipate kula raha zangu vizuri.
Haya shoga yangu, mimi tena sina la kusema. Nimekusogezea buyu la asali. Lilambe, Mpaka uchoke wewe. Tuyache yote. Nimepewa mzigo. Mzigo huo nimepewa na bwana mtarajiwa. Amesema ndani ya huo mzigo kuna zawadi zako, na ukiachana na zawadi zako kuna zawadi za mama mkwe wake. Na amesema mzigo ufike kama maagizo yake alivyoyasema.
Shoga, ulivyokuja na mzigo nikajua wa kwako. Ila ulivyoniambia ni wa kwangu, unasikia mpaka nachanganyikiwa hapa, natamani sijui nikubebe. Maana shoga yangu unajua kucheza kama pete.
Sawa, tukiachana na hayo, mume mtarajiwa akasema leo nataka muonane. Tena nataka muonane pale pale mlipoonana siku ya kwanza.
Ila tu limeisha shoga yangu. Hapo unavyoniona umzigo unaweka ndani, namsubiri mamangu aje kwanza tuanze kusherekea. Si unanijua tena mimi na mamangu pambe. Joto!
Dunia haina mabaya, binadamu ndio wabaya. Natenda wema ulipwe mabaya, pia inauma sana. Oh. Joto, joto ni kali joto.
Butua, hivi kwa nini wewe unaruhusu mawazo mabaya ya kutawale?
Joto.
Hivi wewe huoni kwamba unabadilika katika mtazamo mzuri na kwenda katika mtazamo mbaya? Wewe unataka jamii ikuchukuliaje? Eh? Na ni nani amekwambia kuwa pombe inaweza ikamaliza matatizo uliyokuwa nayo?
Mwalimu, wewe unadhani mimi ningefanyaje au nitafanyaje? Kwa sababu sisi tunaambiwa ukiona unambadilisha mtu abadilike na anashindwa kubadilika, inatakiwa ubadilike wewe mwalimu. Ikiwa tumeshindwa kumbadilisha za moyoni, basi wacha nibadilike mimi. Huenda hiki kitu kikaleta faraja katika moyo wangu. Viatu nilivyovivaa mimi, kama nikikupa wewe, huenda usingeweza kuvivaa. Mwalimu, naumia kutoka moyoni na naumia sana kumkosa za moyoni wangu.
Butua, katika hili kunahitajika sana utulivu wa akili. Hebu nenda nyumbani ukapumzike, alafu huko tukitafakari jinsi gani ya kutatua jambo lako.
Sawa mwalimu, ila mimi nawategemea sana, nawategemea mrejeshe furaha kwenye moyo wangu.
La mapenzi li joto kali, la mapenzi joto kali, joto kali la mapenzi li joto kali, yeah.
Hivi unafikiri utakuwa hivyo mpaka lini? Kwa nini unamng'ang'ania mtu asiyekuwa na muda na wewe? Njia rahisi ya kumsahau kutenda ni kumtafuta aliye sahihi na sio kukaa kuwaza kuwa atarudi ikiwa hujui atarudi muda gani.
Unajua wewe hujui tu kiasi gani mimi nampenda dada yako. Laiti kama ungelifahamu hili, ungetafuta namna gani ya kunisaidia. Na mimi kinachoniuma zaidi, nawaza ni kosa gani ambayo nimemfanyia dada yako ambayo mimi sistahili kusamehewa. Kosa gani? Yaani kweli nimemkosea, lakini hakuna mazuri ambayo nimeyafanya kwake kiasi kwamba hawezi kunisamehe.
Naelewa una mabaya yoyote kwake. Ninachoona kwa sasa ni kupiga moyo konde, kuanza maisha mapya. Na ukiendelea hivyo unaweza kupata matatizo ya kiafya usiyoyatarajia. Hivi nikuulize swali, unataka uniambie hujaona mwanamke yoyote zaidi ya dadangu za moyoni?
Nilijua busara ya ndugu inaweza ikasaidia katika hili, lakini imekuwa tofauti kabisa.
Mimi nimejitahidi sana mwalimu, nimejitahidi kuzungumza na shangazi ili angalau na yeye atie nguvu yake katika hili jambo, lakini shangazi anaonekana kabisa anamtetea mwanawe, na sijui tufanye nini ili tuweze kulisolve hili jambo, sababu haya yote yanatokea baada ya kufa mumewe. Kama angekuwepo mjomba, hili jambo lisingefikia huku.
Kwenye maisha yetu ya ndoa ni vigumu sana kukuta mwanamke na mwanaume wakawa kwenye busara moja. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa kauli thabiti yule mzee, maana alikuwa mwenye busara na hekima kwenye hiki kijiji.
Ni kweli, unajua siku zote watu wema huondoka mapema sana, na yanabakia tu matendo yao yanakuwa kama historia katika maisha yetu. Sasa hapa mimi nafikiria sijui tufanye nini ili tuweze kuliweka sawa hili jambo.
Jambo hili jinsi lilivyo ni sawa na kipande cha mti mkavu, ukikikunja tu lazima kivunjike. Kwa hiyo inahitajika busara sana kuweza kukikunja hicho kijiti ili kisivunjike. Hebu niache niende nikafikirie, alafu nitajua nini cha kufanya.
Sawa, haina shida. Mimi jicho langu lote na kuangalia wewe sasa, na akili yangu inategemea sana muhimili wa akili yako pia.
Butua, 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 mbona umelala hapa usiku huu?
Nilipitiwa na usingizi.
Ukiendelea hivi Butua utapata shida. Nimekuletea chakula.
Asante.
Butua, au basi. Mwanji mpenzi wangu, nimefurahi sana kwa show yako ya leo. Unajua nini? Mtu akikuona babani anaweza akakudharau, lakini kumbe mambo mazito.
Ah. Unajua usinisifie sana, maana mimi mwenzio na aibu. Yaani nisifie mpaka naona aibu.
Hapana, sikiza nikwambie. Ujue kila mtu.
Samahani kiongozi, samahani kwa usumbufu. Wakulima wameshakusanya mazao yao yote na sasa hivi yapo tayari, wanasubiri pesa zao.
Maumivu makali Joto nao ni kali, moyo nauma hatari, ni hatari, joto kali.
Zumba, yaani hilo ndo limekufanya uje kunigongea usiku wote huu. Yaani mimi nikajua kuna kitu cha ajabu kweli kweli kimetokea. Yaani hilo tu.
Yeye ndio kiongozi, ni hilo tu.
Hata hivyo, kwa sasa sina pesa. Inabidi tusubiri kesho kukuche niende benki nikatoe pesa ili niweze kukupatia uende ukawalipe pesa yao.
Basi kama ni hivyo kiongozi, haina shida.
Mpenzi, mbona kuna kelele sana?
Ah, usijali. Nilikuwa nazungumza na kijana wangu. Kuna baadhi ya mambo tulikuwa tunaongea lakini nafikiri tumemaliza. Kwa hiyo hii ndani. Nakuja tuendelee. Ah, Zumba. Nafikiri tumeshaelewana bila shaka.
Ndio.
Yeah. Tutawasiliana. Nina shughuli kidogo, acha nimalizie.
Mbona usiku huu? Kwema? Mwalimu Tano, mimi shida yangu ni ile ile tu, wala haijawahi kubadilika. Hivi unapata wapi nguvu ya kulala mwalimu, ukiwa unajua bado mimi nina tatizo lile lile?
Na ndio maana nilikwambia Butua, hili jambo litakupeleka mpaka pale utakapotoa talaka. Unakumbuka nilikwambia ipo siku utakuwa kichaa wa mapenzi. Sasa huu ndio kichaa.
Mwalimu, lakini unajua fika akili yangu unaiongoza wewe. Wewe ndo muhimili wa akili yangu. Mimi bado nahitaji sana msaada wako.
Toa talaka.
Mume wangu, kuna nini? Mbona sikia kelele?
Kuna jambo nilikuwa nazungumza na Butua. Kwa hiyo hakuna chochote kibaya.
Karibu.
Asante.
Basi nipo ndani.
Sasa naenda nyumbani ukapumzike. Kukikucha tutajua nini cha kufanya. Sijui anapata wapi ujasiri wa kuyafanya haya yote. Mimi ninachojua siku zote husema mgeni njoo mwenyeji apone, lakini imekuwa tofauti katika hili. Au wewe Zumba unahusika katika hili?
Hapana mwalimu, kama unavyonijua mimi ni dalali tu wa mazao, na yeye nilimpokea kama mnunuzi wa mazao, na ndio maana nimekuja kukueleza haya yote. Lakini kuna mtu mmoja anahusika katika haya yote, yani yeye ndio kiunganishi wa haya yote yanayotokea,
Nani?
ni Kibibi.
Kibibi?
Za moyoni. Ah, vipi wewe mwanangu?
Safi.
Ah, unatoka wapi na unaelekea wapi ukitambaza saizi?
Nimetoka zangu nyumbani naelekea zangu huko kwenye mishemishe.
Kwa hiyo umemwacha bwana Butua saizi amelala, wewe unaenda kukisambaza sambaza, au sio?
Wewe si umekishindwa.
Ila kuna kitu unanikera sana za moyoni.
Kitu gani tena hicho?
Unachafua sana familia yetu. Hivi wewe Butua unamchukuliaje? Yaani mjinga kiasi gani? Kumbuka wewe na Butua mlianza kukutana vichakani mpaka mnakuja nyumbani, na tulikaa vikao vya ndoa mpaka nyinyi mnafunga ndoa. Sasa leo hii inafika hatua unamwacha mumeo, unaanza kutangatanga mitaani, unaanza kutangatanga na wanaume na wengine. Hii maana yake nini?
Sikiza nikwambie, mambo yangu mimi na mume wangu wewe hayakuhusu. Haya ni mambo ya ndoa na tunatakiwa tukae sisi wenyewe wanandoa tuyajadili. Sidhani kama unapaswa kuyaingilia.
Mimi yananihusu kwa sababu wewe ni dada yangu. Sijui umenielewa vizuri? Yaani unapoaibika wewe ndo naaibika mimi, ujue za moyoni. Yaani unapokuja kupata shida wewe ndo nakuja kupata mimi shida. Leo umepata mtu kakustiri, unakaa, unakula, unavaa, yaani mtu hakutesi kwa chochote kile.
Kaka, nyumba ninayolala mimi wewe huijui. Kwa mtu anayelala kwenye hii nyumba ndo anajua wapi panapovuja.
Hivi unajua unapokuwa huna mume, familia yako ndo ambayo inateseka.
Labda nikutoe hofu tu. Huyu mwanaume niliye naye ananiridhisha kimwili pia na kipesa. Sijui tumeelewana.
Pamoja na hayo yote ambayo yeye anakupatia, lakini ukumbuke wewe ni mke wa mtu. Ndoa ni heshima. Kitu kimoja cha msingi, kumbuka kwamba heshima unaweza ukaijenga kwa miaka mingi sana, ukahangaika kuitengeneza heshima yako, lakini ukaiharibu heshima yako kwa dakika moja tu au sekunde. Hilo pia usije ukalisahau. Na haya ambayo nayokuambia hayadondoki chini, utakuja kunililia za moyoni.
Hilo ni dua la kuku haliwezi kumpata mwewe. Subiri mvua inyeshe tuone wapi panapovuja.
Mimi najua tu huo muwasho tu, yaani muwasho tu, lakini mwisho wa siku hehe.
Ah, shemeji,
Naambia shemu lake.
mambo vipi?
Safi mzima.
Ah, mimi namshukuru Mungu. Ah, nimefurahi sana kukutana na wewe kwanza shemeji. Kuna kitu kimoja ambacho kinanitesa sana. Kama mimi ndugu wa mume naumia, nateseka mno. Nikasema nikipata nafasi nizungumze na shemeji yangu. Shemeji, unajua habari zako zimeenea sana hapa kijijini. Juu ya wewe mambo unayoyafanya. Sasa nikaona na mimi je, nikazungumze na shemeji, huenda nikakipata hicho ambacho watu wengine wanakipata. Watu wengine wana enjoy nacho, watu wengine wanavutiwa nacho. Kwa nami nimtafute shemeji yangu tuzungumze kama watu wazima shemeji.
Kitu gani tena hicho?
Ah, shemeji unajifanya hujui, uelewi shemeji yangu. Kitu kinachonikera mimi, naona wageni wamekuja wanapata. Mtu kaja tu kukusanya kusanya mahindi anapata na vitu vingine. Sasa nikaona na mimi nije kuzungumza, huenda na mimi unifikirie.
Sengo, unajua nakuheshimu sana. Naona unataka kufika mbali.
Hivi unajua mimi mwenyewe nakuheshimu. Nakuheshimu sana, ndio maana nikaona usizalilike kwa watu wengine. Ni heri unipe mimi ndugu wa mume, nitaficha siri zako, kwa sababu wengine unavyohapa nakutangaza. Kila unapopita yeye Azam TV burudani kwa wote, bilo inaniuma. Nikasema bora nikipewa mimi nitatunza hiyo siri shemeji. Hebu fanya nifikirie bwana shemeji bwana, acha mambo yako bwana.
Sengo, unajua mimi sio malaya.
Shemeji wewe malaya. Kama ungekuwa sio malaya, ungetupa sisi wenyeji. Kwa nini uwape wageni sasa mpaka wanakutangaza hivyo? Shemeji, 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 na mimi nipe nijilambe shemeji. Shemeji nifikirie. Ah, wageni wanafaidi bwana. Ila sikomi.
Mama,
Toka asubuhi ulivyotoka ulienda wapi?
nilikuwa nipo hapo tu mara moja.
Nini wewe?
Nilikuwa nipo kwa rafiki yangu mama.
Ulienda kwa rafiki yako mara moja. Sasa Suzi, nakwambia usijisahau. Mimi sio mama yako, mimi ni mlezi wako tu, na kuona sasa hivi unavyokuja moto kama moto wa kifuu. Sasa endelea, mpuuzi mmoja we.
Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Mimi tangu nimeanza hizi shughuli hapa kijijini, hakuna hata mtu mmoja asiyeniamini. Umeona njia hii? Nenda pale mbele utamuona mkeo.
Una uhakika?
Bwana Butoa, mimi unavyoniona hapa naaminiwa hadi na Umoja Mataifa. Na hapa sasa hivi unavyoniona, kabla sijaja kwako, nimetoka kuthibitisha goli la Yanga na Mamelodi. Kama kweli lile ni goli au sio goli. We nani bwana usiniamini ndugu yangu? Nenda pale mbele utamkuta mke wako.
Kwa hiyo ni bingwa wa kutembea na wake za watu?
Kivipi?
Ina maana hujui kama huyu ni mke wangu?
Najuaje sasa? Na hata kama nikijua nifanyeje?
Yaani unatembea na mke wangu afu unanijibu unavyotaka wewe?
Vipi? Wewe uko sawa kwenye akili yako wewe?
Sasa ngoja nikuonyeshe. Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? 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 Wewe unanichukuliaje mimi? Wewe mimi unanichukuliaje? Wewe mimi unanichukuliaje boya wewe? Wewe mimi nitakuja kufanya kitu ambacho utakuja kujuta kweli wewe. Unasemaje? Wewe unanijua mimi vizuri wewe?
Wewe nani?
Yaani unatembea na mke wangu afu unanijibu kibenzi.
Kama kwa mwanaume kweli wewe ungeweza kumhudumia mkeo vizuri wewe. Acha wanaume tukushonee mkeo. Yaani kama ungekuwa mwanaume kweli ungeweza kumshona vizuri mkeo. Sasa kwa taarifa yako, na mshona mkeo na mshona wewe vile vile. Shenzi mkubwa, unachukulia wewe poa. Nenda kaongeza nyama ndio uje upigane na mimi. Mtu mwenyewe nyama huna. Wewe huyu vipi unachukuliaje mimi huyu? Unataka kuongea nini za moyoni? Yaani wewe na wewe unayejiita mumeo, unataka kuivunja heshima niliyotumia muda mwingi kuitengeneza. Si ndio? Sasa sikiliza. Mimi hapa siko tayari kuona heshima yangu mimi niliyotumia muda na gharama kuitengeneza inavunjwa na watu kama nyinyi. Hasa wewe hapa.
Mwanji mpenzi wangu, mimi sijamuita yeye aje hapa. Amekuja tu yeye mwenyewe. Naomba unielewe. Na kingine, kama ningekuwa nampenda mimi ningemfuata, mbona mimi sijamfuata? Naomba unielewe mpenzi wangu.
Sikiliza nikwambie. Ukitaka kuelewana na mimi tena, nenda kamalizane na huyo anayejiita mumeo, ndipo urudi kwangu. Na kama ukishindwa kwenye maisha yako yote, sahau kwamba ulikuwa na mwanaume anaitwa Mwanji.
Mwanji! Mwanji! Mwanji!
Oh, yeah. Maumivu wa makali na joto nao ni kali, moyo na hatari, ni hatari, joto kali, joto, joto ni kali, joto, joto, joto ni kali, joto.
Habari yako Zumba?
Salama tu.
Zumba shemeji yangu, naomba kaniombee msamaha kwa Mwanji, maana kilichotokea pale haikuwa dhamira yangu, na mimi wala sikupanga kitokee vile. Nakuomba sana.
Sawa, nitamwambia, lakini kwa sasa hivi sitaweza kuonana naye kwa sababu aliniambia anakwenda kupumzika kidogo, hayuko sawa, kichwa kinamuuma.
He, anaumwa?
Ndio,
Basi Zumba, nakuomba nipeleke nikamuone.
hata mimi sijui wapi alipo, sababu alipotoka hakuniambia kuwa anakwenda wapi, ila tu alinipigia simu. Wewe usijali, wewe nenda kapumzike, mimi chochote kile kitachotokea nitakujulisha.
Basi sawa, usisite kuniambia chochote kile ili tujue tunafanyaje.
Sawa.
Shemeji, hivi ni kweli upo tayari kuvunja ndoa yako kwa ajili ya Mwanji?
Zomba, kiukweli nampenda sana Mwanji na niko tayari kupoteza kitu chochote, lakini sio kumpoteza yeye. Ni mwanaume wa ndoto zangu, ni mwanaume anayenithamini na kunijali, ni mwanaume ambaye siwazi kumpoteza. Nampenda sana Mwanji. Sioni shida kupoteza ndoa yangu kwa sababu ya Mwanji. Nakuomba nisaidie sana kwenye hili.
Joto, joto ni kali joto. Joto, joto ni kali joto.
Unaweza kuona watu wana chuki na ndoa yako, ila si kweli. Wewe ni mwanaume mwenzangu, sifurahishi kabisa na haya unayopitia. Kwa ushauri wangu, fanya uamuzi sahihi, la sivyo utadhalilika ndugu yangu. Na kama umeshindwa kufanya uamuzi juu ya ndoa yako, basi hama kabisa katika hiki kijiji, maana ni heri kuitwa kunguru muoga kuliko kuruhusu jiwe likukute.
Joto ni kali, joto, joto, joto ni kali joto. Hili joto kali la mapenzi, joto kali la mapenzi, joto la mapenzi, li joto kali la mapenzi. Joto kali, joto kali la mapenzi, li joto kali, yeah. Joto
Ah, samahani kwa kuchelewesha.
la mapenzi.
Bila shida.
Niambie.
Mwalimu Tano, nimejifunza vitu vikubwa sana kupitia wewe, na nimeamua kufanya maamuzi baada ya kujifunza vitu vingi sana kutoka kwako.
Unamaanisha nini?
Kwenye kile ambacho umekuwa ukinisihi kufanya, nataka nifanye maamuzi.
Butua, inapaswa tujifunze sana, na matatizo yanatokea ili ujifunze, na ungeendelea kung'ang'ania hili, Butua, ungekufa. Lakini nashukuru umekuwa mwelewa na uliojionea yamekuumiza sana. Ujue ulichokikosea ni kumtizama mwanamke kwa nje. Haukupata mwanamke sahihi. Hiyo inawakosti watu wengi sana, huwa hawapati watu wanaowapenda. Sasa utapata mwanamke ambaye unaweza ukaishi naye maisha yako yote mpaka Mwenyezi Mungu atakapowachukua.
Hakika nimejifunza. Nimejifunza kwamba kwa mwanaume unapaswa uumie. Ukiumia unajifunza. Lakini pia ukijifunza yapaswa uwe na maamuzi ya kufanya baada ya kujifunza.
Unanikumbusha mbali sana. Jina langu la mwalimu lilitokea pale nilipokuwa mbishi sana. Yaliyokutokea wewe ndiyo yaliyonitokea mimi mwaka 2000. Kwa hiyo nilikuwa nakufundisha kitu ambacho mimi kilishawahi kunitokea. Nilikuwa na mwanamke mrembo sana na ni mzuri kwa kumtizama, lakini alikuwa ananisaliti na kuniumiza sana, na ndio maana nikampata huyu. Nilivyompata huyu sijawahi kuijutia ndoa yangu. Mimi nitakufundisha kuandika talaka. Inatakiwa uandike talaka 3.
Hapo natakiwa kuondoka.
Mwanji mpenzi wangu, mbona hivyo? Leo nimekuja na furaha sana. Emshika usome.
We, sikiliza. Kuanzia leo usirudie kuleta hizo kwato zako katika mji huu. Si unanielewa? Mke wangu kaja.
Mwanji, mbona sikuelewi?
Usifikiria kitu gani wewe?
Mimi nimeoa.
Naona tuna ugeni mume wangu.
Huyu anaitwa Zamoyoni. Ni mke wa mkulima mmoja ambaye wanafanya naye biashara. Sasa leo amemtuma kuja kunipa taarifa ya kwamba mazao yapo ili niende nikanunue.
Oh, karibu dada.
Uko ndani?
Niko ndani.
Haya mke wangu.
Mwanji, unajua nimepoteza nini kwa sababu yako? Umenifanya nimemdharau mume wangu kwa sababu yako. Umenifanya nimemdhalilisha mume wangu kwa ajili yako. Thamani yangu iko wapi? Mapenzi yote niliyokuonyesha Mwanji yako wapi? Mwanji, kumbe una mke, kumbe umeoa na una familia. Kwani hukuniambia? Mimi mbona nilikwambia kila kitu na nilikuweka wazi kila kinachoendelea. Aona sasa nimepoteza ndoa yangu. Unajua mume wangu ananipenda kiasi gani? Hakika mimi nilikuwa mjinga.
Oh, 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 yeah. Yakianza wa matamu tena yananoga sana, hasa pale mkipendana. Yani furu tabasamu, amani ndani ya moyo, hamuwazi kugombana. Ila ni mbaya unayempenda, akigeuka rangi akakutenda, akavunja zote zile ajenda. Oh, oh. Na mbaya zaidi unayempenda, kageuka rangi akakutenda, akazivunja zote ajenda. Oh, oh, yeah. Maumivu wa makali na joto nao ni kali, moyo na umatali. Joto ni kali, joto joto ni kali, joto joto ni kali, joto airi joto kali la mapenzi, joto kali la mapenzi, joto la mapenzi, li joto kali la mapenzi, joto kali, joto kali la